Kashoridi.
Kashori.
We mbombokio.
Mgongolamo.
Kashoridi.
Mgongo. Mgongolamo. Mgongo.
Takuchinja mimi. Kashoridi. We mbombokio. We kashoridi.
Mbombokio.
Kama wewe.
Mgongolamo.
Mbombokio.
Kosho nani mbokile.
We mbombokio.
Mgongolamo.
Sawa sawa. Wewe. Sasa sikiliza sawa. Mwacheni huyu dawa aendelee kufanya kazi. Nyinyi wengine zamu yenu inakuja. Mimi wacha nikamtibie yule dawa maalum. Sawa, sema sawa. Kashoridi. We mbombokio.
Mbombokio.
We yini we.
Saya!
We.
Kafa.
Anaga tabia hiyo bwana.
Maybe job 100.
Huyu atakuwa kazimia huyu. Si eti?
Job 100.
Eti?
Job 100.
Odi, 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 odi hapa.
Odi.
Jamani, kelele za nini tena?
Si tunajua odi heshima, kumbe kelele.
Shikamo.
Kama hamna hoja, niacheni endelee na shughuli zangu mimi.
Samani. Tunamuuzia ambiere.
Najua mimi alipo.
Bwana vipi? Pole sana.
Safi, vipi hali? Asante.
Pole sana.
Vipi hali mama?
Ah, salama.
Ndio.
Sasa ndugu yangu, ina maana wewe hujui kinachoendelea au?
Kinachoendelea kuhusu nini?
Kuna matatizo.
Pigo la mganga vipi?
Dalali mwenzio amezirai.
Ndio. Kuzirai?
Na sisi hatujui la kufanya.
Kuzirai kukoje?
Kama hivi.
Kwa hiyo njia ni ndogo. Unatafuta gongo lolote ulilo karibu nalo.
An example.
Eh?
Yaani nilikuwa nasimulia.
Basi siku nyingine mtu akizimia unamtia la kolomelo, kwa sababu kwanza yeye alikuwa ni mtu ambaye amenifanyia mimi vitu vya dhuluma na nini na nini. Kwa hiyo kama yeye piga la kolomelo.
Ni azima.
Ili uwezi kupata. Alafu mwambie kidhibiti nimechukua kwangu.
Asante.
Sawa bwana. Nyinyi mpigeni tu la kolomelo anaamka. Sawa sawa.
Sawa, sawa.
Haya bwana. Akishapata la kolomelo akili na mkaa sawa.
Kwani amekumbwa na mkasa gani? Mpitisheni uje wanaume kule.
Tatizo lilikuwa nini?
Kapigwa rungu la kichwa.
PF3 mnayo?
PF3. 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 Hatuna na tujui ni nini.
Na ilikuwa vipi mpaka akapigwa?
Dokta, maswali mengi ya nini? Tibie mgonjwa wetu atatufia hapa.
Lakini si mnapaswa kujua historia ya mgonjwa ili niweze kuanza matibabu. Nitaanza vipi kumtibu bila kujua tatizo lile?
Kapigwa rungu la kichwa na mganga.
Muongo Tapeli. Katili ya uvimbe hai wewe. Dokta, huyu kaleta mbwembwe chooni, afu kulikuwa na tiles. Kilichomkuta shingo chini, kichwa juu.
Mashungu chooni pale kapigwa rungu na mganga.
Huyo mganga anapaswa aripotiwe polisi na mnapaswa kuwa na PF3 ili niweze kuanza matibabu.
Haya. Haya sasa. Unaona? Mlolongo umekuwa mrefu. Huko polisi utaenda mwenyewe.
Hamna kitu. Ndugu zangu, vipimo vya awali vinakatisha tamaa kabisa. Ningeomba mtoke nje niendelee na vipimo zaidi ili kuthibitisha hili ambalo ninahisi limemkuta ndugu yenu, huenda nilikawa
Dokta, kwani kuna ulazima wa kuto kushuhudia? Sisi ni ndugu zake.
Baadhi ya vipimo ni siri kubwa sana baina ya mgonjwa na daktari, hampaswi kushuhudia. Subirini nje.
Vipi hali ya mgonjwa?
Hairidhishi. Dokta amesema hairidhishi.
Anampima ili apate majibu ya uhai au kifo chake.
Kifo? Lakini alikula? Kuna baadhi ya vipimo kama umekula hakitoi jibu lolote.
Aha. Aliamkia ugali kisamvu. Ngoja nikamwambie dokta. Amekula ugali kisi. Umempiga shoti mwenzio eh?
Habari yako ndugu?
Mimi mzima buheri. Buheri wa afya.
Umekumbwa na nini mpaka umefika hapa?
Hata najua basi. Najikuta tu. Waya. Alafu niko hapa.
Basi, hebu kuwa na subira, muda sio mrefu utafahamu hapa umefuata nini.
Je, kumbe vipimo vyenyewe shoti ya umeme. Si hata nyumbani tunaweza tukafanya.
Wewe kuna utaalamu wake, utakuja kuua bure.
Kapigwa bonge la shoti. Yaani naingia pale bonge.
Sasa unamringia nani? Hii si kwa faida yako.
Utapoteza uhai.
Bora ya hayo. Lakini hapa
Wewe baba wewe. Lala hapo nikuchome sindano.
Kwani kwenye mwili wako hakuna sehemu ya kutofoa? Jitofoe mwenyewe.
Si hata hatuna utaalamu huo. Na ndio maana tumemleta hapa.